Raba, ujambo?
Salama mzima?
Mzima.
Pole kwanza, Taifa Stars imepoteza dhidi ya Uganda. Mchezo kwanza umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini pia mrahisi, ndio maana wenzetu wametufunga.
Kwa jinsi ulivyoona, tuna nafasi ya kufuzu mechi ya pili tarehe 3 pale nchini Uganda.
Mpira ni mchezo wa ajabu sana, huwezi kuamini. Tunaweza kama tumefungwa moja tukaenda kule tukampiga Uganda mbili. Yote yapo kwenye mpira. Lakini kama mimi naona bado sio rahisi.
Kwa nini? Sorry.
Timu hainipi yani hamasa ya kusema kwamba nani. Naona kama watu wanacheza tu, kila mtu anacheza kivyake vyake, yani sio ile kama timu unaona timu inacheza yani watu wanatafuta kitu.
Hamasa gani haikupi Daisha wakati kuna wachezaji wengi ndio wametoka Simba pia katika kikosi cha Taifa Stars?
Kutoka Simba sio tatizo, kama ametoka Simba kwani wamecheza Simba wangapi humo ndani? Labda wangeweka wote Simba basi ndio ungeniambia kama ametoka Simba. Lakini hakuna, sababu Simba kweli wapo. Hata wa Yanga pia ukisema ametoka Yanga pia wapo. Lakini timu nikwambie mimi kwa muono wangu na uzoefu na Uganda. Uganda timu yao nahisi haibadiliki kila siku. Na hicho ndio kikubwa kwenye timu.
Sisi shida yetu ni kubadilisha badilisha wachezaji kila siku.
Nahisi ndio hicho, kwa sababu kila mtu naona kama anacheza tu. Kweli mwalimu yupo anajitahidi na kweli safari pia akatafuta timu nzuri, lakini sioni bado kama watu wanacheza kama yani si wana muunganiko, sielewi kwa mtazamo wangu mimi, lakini sijui kwa wengine. Kweli vijana wamepambana sana. Lakini kweli unaona watu wanapambana, lakini unaona kabisa kama watu wanapambana lakini kama goli hamna. Unajua kuna njia za goli, unajua kabisa hili goli linakuja.
Kwa magoli hamna shida, unaona ipo katika ushambuliaji, eneo la ushambuliaji pale.
Sasa sijajua kama mwalimu bado labda kwenye kupanga, kwenye ushambuliaji, sijajua. Lakini naona timu inacheza tu, wanafika goli, yani wanafika karibu na goli lakini magoli hatupati, yani kifika magolini, yani sielewi kwa kweli. Kama shida iko kwenye kiungo au kwenye nani, sielewi, naona tu watu wanacheza.
Dada Aisha, tukiachana na Taifa Stars, leo timu yako Mnyama inacheza kule mechi ya kirafiki pale nchini Sudani. Unazungumziaje kwanza mchezo wenyewe?
Kwanza mimi nafurahi. Nafurahi kwa sababu watu wamepumzika. Kutafuta mechi kama hizo ni pia kujaribu kuweka pia wachezaji bado kuwa kwenye mpango mzuri kwa mimi ninavyoona. Mimi naitakia timu yangu heri na inaiamini. Hata kama nitafungwa, najua tumeenda kwa watu wakubwa, lakini si pia ni wakubwa zaidi, na ndio maana tunaitikisa Afrika.
Kwa unasema michuano kule mna mechi mbili kule na mechi nyingine moja mtakuja kucheza Dar es Salaam. Kwa hiyo unaamini utafanya vizuri kuelekea kule Malawi?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna tetesi dada Aisha zinasema Joash Onyango bado yuko Dar es Salaam hajasafiri na timu. Lakini akilalamika kuwa tetesi zinasema analalamika kuwa kutopangwa katika kikosi chake na nafasi yake kuchukuliwa na Watara. Unazungumziaje hili? Kiwango cha Onyango kweli anastahili kukaa benchi kwa Watara?
Sasa mimi hiyo ni mipango ya mwalimu, mimi sijui.
Wewe kama shabiki unavyoona Watara jinsi mechi alizocheza na Onyango msimu uliopita alivyocheza, je, anastahili kukaa benchi kwa Watara?
Sasa kwa Watana jinsi nimeona kwa mechi ambazo amecheza, naona ameperform vizuri. Makosa makosa tu ni ya michezo, lakini Onyango pia ni mzuri. Sijajua nafasi ya Otara ndo kama ya Onyango au Onyango anaweza akacheza pia nafasi ya
Inonga
Inonga. Mimi kama mimi ningependa labda mwalimu pia angemweka Onyango akacheza na Watara, alafu tukaona ile combination ingekuwaje, niweze kujaji vizuri.
ndio uweze kujaji vizuri mashabiki.
Lakini Onyango ni professional, unajua anavokaa benchi kila mtu ana nani, ana kinyo, yani kila mtu ana mamazo yake kwenye nafsi yake, ana kila kitu.
Ana kinyongo.
Mimi naona kweli alikuja Inonga, wao akakaa sana benchi, lakini wao alikuwa yuko humble tu, hana shida yoyote, hana nini.
Humble.
Lakini sasa ndio kinakwambia, ndio kila mtu huwezi kumjua kwenye nafsi yake anafikiria kitu gani. Yeye anaona anataka kucheza afu anakaa benchi. Labda anaona mwenyewe kama kiwango chake kinashuka na ana uwezo labda kwenda sehemu nyingine kwenda kucheza. Lakini mimi kama mimi naona Onyango bado ni mchezaji mzuri.
Dada Aisha, jana mmeshinda Simba Queens pale Chamazi finali mkiwapiga She Corporate goli 1-0, japo katika hatua ya makundi mliwafunga goli 2-0. Mnaenda sasa kuwakilisha East Africa CECAFA kimataifa klabu bingwa kule. Unazungumziaje kwanza kwa kikosi kile? Kitafanya vizuri kule?
Kikosi chetu sio kibaya, lakini tunaenda kwa tunakutana na wakubwa. Unajua ndo
Mamelodi bingwa tetezi.
Mamelodi pia iliyo ni jina, tunaweza kwa likawa jina alafu pia baadaye labda tukamfunga, huwezi kujua. Ndio maana nakwambia mpira una mambo mengi. Lakini sisi ni wageni bado. Unajua sisi ni wageni huko, lakini naamini na hakika tutapambana.
Lakini nyinyi pia ni mabingwa watetezi wa ligi ya wanawake hapa Tanzania. Je, kwa msimu unaofuata, je, mnaweza kutetea?
Na uhakika huo. Ngaa ninavyojua ligi itakuwa ngumu sana, lakini najua kwa sababu najua nina timu nzuri.
Kipi ambacho kupa jeuri?
Na timu nzuri, na tumecheza juzi mashindano, tumekutana na watu haswa na wote tumewakalisha.
Na mmewakalisha.
Kwa hiyo naamini hakuna shida.
Kwa sasa hivi lete kombe la kimataifa hilo.
Mlete feti.
Shukrani sana.
Amina inshallah.